Usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu, Bwana Yesu usifiwe, usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana usifiwe Bwana Yesu, usifiwe Bwana Yesu, Bwana Yesu usifiwe, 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 Bwana Yesu usifiwe,
One, two.
Bwana Yesu
Sifiwe Bwana Yesu, sifiwe Bwana Yesu,
usifiwe, Bwana Yesu usifiwe, Bwana Yesu
sifiwe Bwana Yesu, sifiwe Bwana Yesu,
usifiwe, Bwana Yesu usifiwe, Bwana Yesu.
Sifiwe Bwana Yesu, sifiwe Bwana Yesu. Thank you. Father, we worship you. We give you praise. We magnify your name. Asante kwa utukufu wako, asante kwa uweza. Wewe ni Mungu ambaye unaishi katika sifa za watu wako, na hivyo ndivyo tumefanya Bwana, tumekuinua, tumekushukuru, tumekupa sifa Bwana na ibada. Na Bwana Jehova, tumekaa tunataka tu kusikia sauti yako Baba, tunaomba ukashuke, ukaachilie uwepo wako, ukajae nyumba hii katika jina la Yesu. In the name of Jesus. Baba, kama Yakobo alipoenda Betheli na akapatana na utukufu wako, ndipo tunaomba kupatana na uwepo wako. Tunaomba kubadilishwa kama vile Musa alipoenda mlima Sinai na akarudi after 40 days akiwa amebadilishwa. Leo tumekuja hapa tunabadilishwa. Kuna vitu ambazo zimetukamata Bwana miaka mingi, kuna tabia ambayo imetusumbua miaka mingi. Baba, kupitia kwa uwepo wako na utukufu wako Baba, tutatoka tukiwa tumeloa Roho wako Mtakatifu katika jina la Yesu. Asante Bwana mwema, asante Bwana unastahili, na ni kwa jina la Yesu Kristo kila mmoja nasema amen. Nataka tuimbe nyimbo moja ambayo inasema kila mwenye pumzi na msifu Bwana, haleluya. Pastor David utatuongoza na hiyo nyimbo. Alafu nitaleta neno kwa dakika 15 na tutasifu, tutamshangilia Bwana, maana yeye anastahili sifa zote kwa jina la Yesu Kristo. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Yesu.
Naomba tusimame kwa miguu yetu. Msifu Bwana, haleluya. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya. Kila mwenye pumzi amsifu Bwana, haleluya. Kila Kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Haleluya.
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 Haleluya.
Kila mwenye pumzi amsifu Bwana.
Pumzi amsifu Bwana. Haleluya.
Kila mwenye pumzi amsifu Bwana. Haleluya.
Shangwe na vigelegele na
Inua, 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 inua. One, two, three, four. Jesus. Waimbaji, Mungu awabariki sana na awatendee mema. Daudi aliongea hayo maneno akasema, kila mwenye pumzi, I'm so loud. Vyombo bana kidogo hapo ya one two, umebana sana. One two, hallelujah. One two, one two, one two, one two. Asante, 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 asante. Daudi aliongea hayo maneno katika kitabu cha Zaburi 150 ama 150 mstari wa 6, baada ya kuona Mungu amemtetea, baada ya kuona Mungu amepanua mipaka yake, baada ya kuona Mungu amemsaidia, maana yeye hakuwa na huo uweza ama hakuwa na amezaliwa katika familia ambayo ni ya kifalme. Alikuwa amezaliwa kwa nyumba ya Jese ambayo ilikuwa haina hiyo ufalme. Na baada ya kuona ya kwamba yeye baada ya kuzaliwa kwa nyumba ya Jese amewekwa kwa ufalme na Mungu amempigania, amemtetea, Mungu ameachilia roho yake juu yake, Mungu amemjaza nguvu, amemfanya amesababisha maadui zake wote wakainama, na Mungu amemsaidia akapanuka ama akaongezeka. Na baada ya kuongezeka, tunaambiwa hata mipaka ya Yerusalemu, mipaka ya Israeli iliongezeka, maana hakuna vita ambazo Daudi alipigana akashindwa. Ni kwa sababu yeye he was a worshiper, he was a praiser, ni mtu ambaye alikuwa anajua maana na thamana ya kumwabudu Bwana katika jina la Yesu. Ushindi wake ulitokana baada ya kujua ya kwamba yeye Mungu amemuumba akiwa na malengo fulani. Amemuumba si kwa malengo mengine ya dunia na ya ulimwengu. Amemuumba ili ampatie Bwana utukufu na sifa, na ndio maana akaimba hii nyimbo, kila mwenye pumzi na msifu Bwana, haleluya. Wandugu, hapa ndipo tunakuja, kwa sababu ni kwa nini tumeumbwa. Hatujaumbwa tusherekee dunia, hatujaumbwa tuone ulimwengu vile ulivyo. Bwana ametuumba, ndiyo sauti zetu. Nataka wewe mwenye keyboard weka chini. Asante, asante, asante. Nasema maneno haya ya kwamba kitu ambacho kilimfanya Daudi akawa mfalme ni kwa sababu Bwana alikuwa number one, amempaka mafuta na apart from the anointing ambayo alikuwa nayo, Daudi alikuwa na talanta ambayo ni ya sifa.
Na tunaambiwa ya kwamba kupitia kwa hiyo kipawa cha sifa maadui zake wote walikuwa wanainama juu. Wakati mwingi alipokuwa anaenda vitani, Daudi alikuwa ana consult Mungu, na baada ya kuconsult Mungu, jambo ambalo alikuwa anafanya ni kumwabudu Bwana na kumsifu Bwana na kumuinua, kumuita Bwana majina yote. Na pale pale ndipo Mungu alikuwa anashuka na anamtetea na anatawanya wale maadui na ushindi unapatikana. So tunaona huyu Daudi baada ya kuona ya kwamba Mungu amempigania na amemtetea, baada ya kuona ni Mungu ndiye ambaye amempatia hata hiyo nafasi ya kuwa mfalme, maana hakuwa anatakikana awe mfalme. Akaimba nyimbo hii ya kwamba kila mwenye pumzi na amsifu Bwana. Haleluya! Ndio nikawa nasema hivi, wadogo, hapa ndipo tunaenda mahali ambapo Mungu anataka tukawe. Mungu hajatuumba ndio tukakae vile tulivyo, hajatuumba tudekorate ulimwengu, hajatuumba tuone anasa za ulimwengu. Ametuumba with one purpose, to praise God and to worship Him. Ametuumba tumpatie Bwana sadaka za sifa, ametuumba tumshukuru na tumsifu. Wakati tunapomsifu na tunapomuinua yeye kule mbinguni anaona sasa hapa duniani tumepafanya kama mbinguni vile kulivyo. Kwa ndugu, kitabu cha Ufunuo, Revelation 4:11, Yohana anaonyeshwa katika kisima cha Patmos mambo ambayo yanafanyika mbinguni. Mbinguni hakuna sarakasi. Jambo ambalo linafanyika ni watu wako well organized, the angelic being, wale malaika na vile vitu ambazo ziko ulimwenguni, the four living creatures, kazi ambayo wanafanya ni kumsifu na kumshukuru Bwana. Wakati wanasifu na kumshukuru Bwana, ndiyo uwepo na utukufu unazidi kuwa mwingi, ndiyo yale madhabahu ambayo yako mbinguni, moto unaendelea kuwaka, unaendelea kumiminika, na uwepo wa Mungu unatembea, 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 na watu huko duniani wanajibiwa maombi yao, maana kule mbinguni watu huwa wanaabudu. Na Mungu kwa sababu alikuwa anataka yale ambayo yanafanyika mbinguni yafanyike hapa, ndiyo maana ameniumba mimi na wewe. So nikawa nasema hatujaumbwa tudekorate ulimwengu, hatujaumbwa tusaidie ama tufanye kazi nyingine. Kazi ambayo Bwana ametupatia, ndiyo maana akatupatia ulimi, akatupatia mdomo, ni ya kwamba tukamsifu na tukamshukuru, tukamsifu na tukapate kumwabudu. Wakati tunapofanya hivyo, yeye kutoka mbinguni na akashuka mahali ambapo tuko, na anaposhuka mahali ambapo tuko, huwa anataka kufanya vile mbinguni kuko kukawe kama wewe ama kukawe kama hapa duniani. So tunapomsifu Bwana, kuna utukufu huwa unashuka na uwepo huwa unashuka. So kila mmoja ambaye anaokoka huwa anasamehewa dhambi, na baada ya kusamehewa dhambi na kugeuzwa, Bwana anataka aone ya kwamba do you praise God? Do you worship God? Unampa sifa na unamshukuru, maana yeye wakati unapompa sifa na kumshukuru, jambo ambalo hufanya hukuja tayari kukubadilisha na kugeuza kukutana na mahitaji yako na hali zako katika jina la Yesu Kristo. So kitu kinaitwa sifa si kitu cha mchungaji, si kitu cha waimbaji peke yake, ni kila mmoja ambaye ameokoka ajue ya kwamba wakati ninapomsifu Mungu, Mungu huwa anashuka na anatembea katika jina la Yesu. Pastor Wino akatusomea hiyo kitabu cha Waibrania, akatusomea kitabu cha Waibrania 13:15, ambayo Biblia inasema kwa njia yake yeye na tumpe Mungu dhabihu ya sifa daima, yani tunda la midomo yetu. So midomo yetu haijaumbwa kucomplain, midomo yetu haijaumbwa kuongea ongea.
Maneno ambayo hayana msingi, kuongea kushindwa, kuongea kutofaulu, kuongea mambo ambayo hayawezi inua mtu. Midomo yetu imeumbwa kumupa sifa Bwana, na wakati tunapompatia hizo dhabihu za sifa, Mungu huwa hakawii kushuka. Anashuka, na akishuka mahali anapoingia huwa anapabadilisha. Anaposhuka ndani yako, wakati unapomsifu na kumshukuru, kama uko mgonjwa, magonjwa yanaondoka because of the presence of God. So tunaambiwa ya kwamba midomo yetu ni ya kupeana sifa. Wewe vile umeumbwa kwa mfano wa Mungu, na Mungu anataka aone ya kwamba unamsifu pale nyumbani. Anataka aone ya kwamba ni yeye peke yake ndiyo unampatia zawadi ya sifa. So mdomo wako wakati unasimama unaongea mchungaji, unasimama unaongea viongozi, unasimama unaongea wazazi wako, unaongea watu ambao wako mbele yako. Mungu anaangalia, anaona ya kwamba una deflect kutokana na ile the purpose ya mdomo wako. Unatakikana upatie Mungu tu sifa, na wakati unapofanya hivyo, kuna kitu huwa kinaachiliwa ndani ya maisha yako. Kuna utukufu unashuka, kuna neema inashuka, kuna kibali kinashuka, kuna maisha mapya yanashuka, kuna upako unashuka, kuna nguvu zinashuka, kuna mamlaka yanashuka. Maana hizo sifa huwa zinaalika uwepo wa Mungu na nguvu za Bwana katika jina la Yesu. Wandugu, ndiyo maana mtu anaitwa Daudi akaongea maneno haya katika kitabu cha Zaburi 22. Nataka uende pale. Nimesema ya kwamba sitaendelea sana na nitamaliza kabla wakati ambapo pengine hautarajii, unafikiria nitaendelea, nitakuwa ninamaliza. 22, Zaburi 22:3 anasema, na wewe mtakatifu uketie juu ya sifa za Waisraeli. So Mungu anaposema ya kwamba tumpatie zawadi za midomo yetu, ni kwa sababu yeye amekaa kwa kiti cha enzi na anangoja action ya viumbe ambavyo viko duniani. Vifanyeje? Vianze kumsifu, vianze kumwimba hosana, vianze kumwambia wewe ni mtakatifu, vianze kumwambia wewe unaweza, vianze kumwambia wewe unaponya, vianze kumwambia wewe unabadilisha. Wakati wanaposifu na kufanya hivyo, Mungu huwa anafanyaje? Anashuka kama hii kitabu cha Daudi ambacho kinasema yeye ni mtakatifu anayekaa katika sifa za Waisraeli. So as a believer, kama mwokovu ambaye umeokoka, Mungu anataka ndani ya moyo wako uwe unaweza ukatoa ndani ya kilindi cha moyo wako sifa ambazo zitamfanya Bwana atoke katika kiti cha enzi, ashuke, aanze kutembea na wewe katika bustani, aanze kutembea na wewe katika familia, katika hiyo shule, aanze kutembea na wewe katika hiyo huduma, aanze kutembea na wewe katika mahali ambapo wewe unaishi. So anaposhuka na aanze kutembea na wewe, yeye anaweka rubber stamp, kitu chochote ambacho unakihitaji, na malaika ambao ni messenger wanashuka, wanaanza kuachilia, kuachilia, kuachilia. Shida ambayo tuko nayo Wakristo ni kucomplain, ni kunung'unika, ni kusengenya na kubackbite, ni kuona ya kwamba Mungu hawezi, ni kuangalia mazingira na maeneo vile yalivyo, ni kuangalia hali vile zilivyo, na uanze kusema ya kwamba hii hali hainisaidii, hii hali haiwezi nifanya nikapata nikaingia kwa hiyo level nyingine. Mungu anajua ya kwamba wewe mwenyewe hauwezi. Jambo ambalo huwa anafanya, anataka ucheze nafasi yako, na nafasi yako ambayo umepewa ni rahisi, kumtukuza Bwana na kumshukuru Bwana. Wakati unapofanya hivyo, Mungu anashuka kuondoa hiyo shida na hiyo tabu.
So wakati ninapojua hivyo, then pale nyumbani mimi nitapageuza patakuwa ni madhabahu ya kumpatia Bwana sifa. Nitabadilisha program zangu pale nyumbani, zitakuwa ni program za kumpatia Bwana sifa. Nitaweka manyimbo ambayo yanaonekana kwa nyimbo, kwa simu yangu, yatakuwa ni nyimbo ambazo zinamtukuza Bwana. Maana ninapoanza kumtukuza na kumuinua, Mungu anakuja na kuangalia huyu dada na huyu ndugu shida yake ni nini. So wakati ameona hiyo shida, ndio majibu yanaanza kukuja katika jina la Yesu. So tunaambiwa yeye hukaa katika sifa za watu wako. Kwa ndugu, kama mnataka Mungu atembee makanisani, kama mnataka the church, the present church iwe na utukufu na iwe na nguvu, ni lazima tuwe tunaweza tukashikana na tukasema ya kwamba we want to bring back the glory of God in the church. Daudi aliinuliwa wakati huo, wakati ambapo watu walikuwa wanaenda kimwili, watu ambao walikuwa wanaenda fleshly, they were so fleshly, na mambo ya Mungu yalikuwa hayatiliwi maanani. Na yeye alipoingia, aliingia na talanta yake. Tunaambiwa alikuwa anacheza, he was playing the harp, na anaimba kwa sauti nyororo, sauti ya kupendeza. Na wakati alipokuwa anaimba, utukufu wa Mungu ulikuwa unashuka, ready for deliverance. Mtu anaitwa Sauli. Daudi tungekuwa hatusomi habari zake, lakini Sauli wakati alipokuwa ameinuliwa aharibu mtu anaitwa Mwameleki, Sauli akaenda akaharibu wachache na akaacha wengine, na alipoacha wengine Samueli akakasirika, na alipokasirika ndio Daudi anainuliwa. Alipoinuliwa, the weapon ya Daudi ilikuwa ni sifa na kumwabudu, na hapo ndipo alishinda, alifaulu kila kitu. Naongea na mtu ambaye ameokoka, mtu ambaye amefika mahali anaona mambo hayaendi, mtu ambaye anaona ni kama ambaye hiyo nyumba atatoka, utafungiwa nyumba, mtu anaona ni kama ambaye atafutwa, mambo hayaendi. Wakati unapoona mambo hayaendi, unabadilisha tactic. Na tactic ya kwanza ambayo unatakikana ubadilishe ni kutoa focus yako kwa zile vitu ambazo unaziona. Unaweka focus yako kwa Mungu na unaanza kumwimbia sifa. Utakapoanza kumwimbia sifa, Bwana atashuka tayari kuattack wale maadui ambao wamesimama kinyume na hiyo destiny yako katika jina la Yesu. So kitu ambacho kinaitwa sifa ni kitu ambacho kila mmoja anatakikana awe anasifu, na ndio maana wandugu, tunatakikana sote tuwe ni praise and worship, sote tuwe ni waimbaji. Kila mmoja anaimba, unaimba kwa ile sauti yako, maana katika hali hiyo utukufu wa Mungu unashuka. Kanisa la leo limefungwa macho, maana shetani anajua ya kwamba funguo ya kufungua mbingu ishuke ndani ya moyo wangu ni sifa na kuabudu. Na ile kitu anafanya, anasema, anakuongelesha na anakuambia kwamba uimbaji ni wa wale vijana, uimbaji ni wa wale ambao wako na sauti nzuri. Bwana anataka kwa hiyo sauti kuzalishwe matunda ambayo yatakuwa yana exalt the Lord, na Mungu ashuke, abebe, apigane na maadui zako katika jina la Yesu Kristo. So sifa ilianzaje? Nataka nikupatia brief history ya sifa. Ilianza na mtu ambaye anaitwa Lea. Yakobo alikuwa ameoa mabibi wawili. Yule bibi wa kwanza alikuwa ni Lea, na tunaambiwa Lea akazaa watoto watatu, na bwanake alikuwa hampendi. Alipozaa mtoto wa nne, Biblia inasema akasema, na Bwana saa hii atanipenda, maana nimezaa vijana watatu na Bwana ameniongeza kijana wa nne. Huyo kijana wa nne nitamuita Juda, na kwa sababu nitamuita Juda, najua mume wangu atanipenda, na kama atanipenda, then I will praise the Lord. So kukatokea mtu anaitwa Juda. So alipotokea, tunaambiwa ya kwamba Waisraeli wakati wowote walipokuwa wanaenda vitani, jambo ambalo walikuwa wanafanya, Walikuwa wanachukua Juda wanamuweka mbele, maana neno Juda ni praise, na neno praise ni mahali ambapo Mungu anakaa, ametengeneza throne yake. Mungu anapotengeneza throne yake kwa nyumba ambayo imejaa sifa, kwa mtu wa moyo ambao umejaa kuabudu na sifa, anapotengeneza madhabahu ama throne yake, jambo ambalo linafanyika ni ya kwamba kila adui ambaye anasimama mbele yako huwa anatawanywa. Kunakuwa na confusion, na kunapokuwa na confusion unapata jambo ambalo linakuwa wewe utakuwa ni mtu wa kushinda. Wanaposema hautaolewa na wewe unaabudu, kuolewa kunakuja. Wanaposema hauwezi pata kazi na wewe ni mtu wa kusifu, unapata kuna kazi inakuja. Wanaposema ya kwamba hauwezi kuwa na maisha mazuri, wewe hausikizi hiyo sauti yako. Kazi yako ni kutoa dhabihu za sifa kwa Mungu Baba ambaye anaishi, na wakati unapofanya hivyo, jambo ambalo linakuwa ni huyu Juda anafanyika ndani ya maisha yako, na akifanyika kitu ambacho kinakuwa ni ya kwamba wewe utakuwa ni mtu ambaye hauwezekani. Nataka tuangalie Yakobo wakati alipokuwa na watoto 12, mmoja akiwa ni huyo anaitwa Juda. Jambo ambalo lilifanyika wakati alipokuwa mzee, kuna kitu kilifanyika. Aliita watoto wake akaanza kuwabariki, na alipokuwa anawabariki, kitu ambacho kilifanyika kwa Juda, Yakobo alikuwa anajua ya kwamba there is power in praise. Alijua ya kwamba there is power in worship. Alijua ya kwamba kuna nguvu, na hapa ndipo Mungu huwa anashuka, na ni ufunuo ndio alikuwa anapata. Yakobo anasema hivi, Mwanzo 49:8. So alipokuwa anawabariki, sitaangalia zile baraka za wale wengine, nataka tuangalie hii baraka ya Yuda. Yuda anaambiwa Genesis 49:8, Yuda, ndugu zako watakusifu. So Yuda anaambiwa ndugu zake watakusifu. Mandugu wa Yuda ni mimi na wewe. Kazi zetu tunatakikana we give praise to God. Tunapomsifu then unapata ili neno linakuja kwetu, na likikuja kwetu tunakuwa ni part ya our huyu mtu ambaye anaitwa Juda. Na watu wanasema mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako. So mtu ambaye anasifu, Yakobo anabariki mtoto wake na anamwambia wewe, ndugu zako watakusifu, they will be praising you, they will be worshiping you, na mkono wako kila wakati utakuwa shingoni mwa maadui. Hii inamaanisha ya kwamba kama utakuwa ni mtu ambaye umeokoka, umesamehewa dhambi na unaishi katika ulimwengu huu, maadui wamekuwa wengi, kuna watu ambao wako kinyume na wewe, huduma imekuwa nyingi, imekuwa ngumu, maisha yamekuwa magumu. Kuna vitu ambazo zinaoperate kwa maisha yako ambazo zinakuhinda wewe kuingia kwa destiny. Jambo ambalo unatakikana ufanye ni kubadilisha hali zako za maombi, uanze kumtukuza Bwana na kumsifu Bwana. Unapofanya hivyo, tunaambiwa Juda, mikono yako inaanza kuingia kwa shingo za adui. Unapochukua adui umshike shingo, inamaanisha umemkamata vizuri. Unaweza ukamfanya chochote ambacho unaweza ukamfanya, na wewe utakuwa unapenya. So kama tutakuwa ni watu wa kusifu pale nyumbani, kanisani, pale kwa ibada, kwa mitaa, kazini, uwe ni msimu tu wa kunung'unika nung'unika. Kazi yako ni kusifu. Hata wale ambao ni maadui zako wako kinyume na wewe, jambo ambalo utafanya in the spiritual realm, wakati unasifu, Mungu anashuka, anakusaidia kuwanyonga. Wananyongeka, wanaumia, wanaanza kukimbia, maana Mungu ameshuka ndani yako na amechukua mikono yako ya kiroho, imemkamata yule adui, na kwa sababu amekamatwa anakufa. So inamaanisha utakuwa unatembea, maadui zako wote wako chini ya miguu yako katika jina la Yesu. So kama nitatembea maadui wako chini ya miguu yangu, inamaanisha kwa ulimwengu wa fedha nitapenya, kwa ulimwengu wa kazi nitapenya, inamaanisha hata kwa huduma nitapenya.
Hii ni kumaanisha ya kwamba tunapokuwa tumeokoka, when we are serving God in the church, kuna maroho ambayo yako kinyume, hayataki wewe utumike to your capacity. Zile maroho wewe kwa maombi zinaweza zikakushinda, lakini utakapobadilisha uanze kujua ya kwamba there is power in praise, na uanze kumwabudu Bwana, Mungu atakuja ataanza kung'ang'ana na au mahadui wewe bila wewe kujua, maana jambo ambalo anataka kwako ni umtukuze. Leo makanisa yamekuwa dini, kila siku ni makesi, kila siku ni makesi kwa vijana, kwa wamama na kwa wazee. Kila siku wachungaji wanasumbuka, maana watu wamekuwa so fleshly, wametoka katika kiroho. Kazi yao ni kunena, ni kunena, ni kunena, hakuna sifa. Na wale ambao wanasifu, yale ambao wanafanya, their praise they don't come from the heart. Wakati Yesu alipokuwa anaingia Yerusalemu, Biblia inasema wanafunzi walikuwa wanashangilia. So wakati unaposifu, wakati unapo enjoy with whatever is happening in the church, wakati unaposhangilia, unapoona wenzako wanafaulu, then ujue wewe ni mwanafunzi. Wakati unapo complain, unapoona mwenzako anatumika vizuri na unaanza kucomplain, then ujue ya kwamba wewe umetokana kuwa mwanafunzi, umebadilika, unaanza kuwa mtu anaitwa Farisayo. Yesu alipoingia Yerusalemu, jambo ambalo lilifanyika, wanafunzi walitandika maleso, wakatandika maleso na wakaanza kumwimbia hosana, hosana, hosana. Kitu ambacho kilifanyika ni ya kwamba watu ambao wanaitwa Mafarisayo. Wandugu, nataka mjue, in every congregation, kila mahali ambapo watu wa Mungu wamekusanyana, huwa kuna watu wanaitwa Mafarisayo. Mafarisayo kazi yao ni kuzuia utukufu wa Mungu usitembee, ni kuzuia watu wasipone, ni kuzuia watu wasifunguliwe, watu wasiolewe, wasiwe na nyumba. Ni hao kazi yao ni kuzuia the glory of God. Wanaposifu, this praise fleshly. Wanapofanya huduma wanafanya kimwili, mwili wao ndio wameuweka mbele, mawazo yao ndio wameweka mbele, mahitaji yao wameweka mbele. Mungu anataka tukafike mahali pa kuchanuka na kukua, na tumuone Mungu ya kwamba yeye ndio yuko na vyote. Tukimpatia zawadi za midomo yetu, Mungu atashuka, ataanza kupigana na wale maadui. Wandugu, ukitaka kushinda, badilisha wimbo wako uwe ni wimbo wa kumsifu Bwana. Wacha kucomplain na kunukunika wazazi, oh, hawakunipeleka shule, ndiyo maana ninateseka, sikulipiwa school fees, ndiyo maana niko hivi. Wale wa ndugu zangu walipelekwa shule, walisaidiwa, wakafunguliwa biashara, jambo ambalo nalihitaji. You don't need the parent. Kitu ambacho nakihitaji ni Mungu, na Mungu anakuja kwa mtu ambaye atajitoa na aseme ya kwamba namtukuza Bwana. Je, unaweza ukaamua ukakataa kuangalia watu vile watakwambia na ukamwabudu Bwana kama Daudi? Daudi alikuwa ameoa mtoto wa Sauli anaitwa Mikali, na tunaambiwa alipotoka katika vita, Daudi akaona ya kwamba huyu ni Mungu ndiye amenisaidia, huyo ni Mungu ndiye aliniponya huu ugonjwa, huyo ni Mungu ndiye amenisaidia niko kwa hii position, ni Mungu ndiye amenifanya niko hai, na akaanza kumtukuza Bwana. Hakuangalia wanawake na wanaume wakamwambia nini. He praised the Lord, mavazi yakaanguka. Mke wake anamwangalia na akamdharau. Kuna kitu unaweza ukafanya wakati unapojitoa, wakati unaona utukufu wa Mungu umejitoa, unamtukuza Bwana, watu wakaanza kuwa envy kwako, wakaanza kuwa na wivu na wewe, wakaanza kukuchukia, maana umeanza kutumika. Watu wameanza kuona uwepo na utukufu. Wewe umejiconnect na mbingu, na kwa sababu umejiconnect na mbingu, moyo wako umefunguka. Unaposimama, unaponena, utukufu wa Mungu unatembea, watu wanakuchukia. Hiyo ilisababisha Mikali akawa childless.
Wewe nawe wakati unapochukia wale watu wanaotumika, unapochukia wale watu ambao wako na bidii, unapochukia, you are running against the glory of God, the will of God. Na mtu yoyote ambaye ana run against the will of God, jambo ambalo litakuwa, hakuna mtu aliyepigana na Mungu akashinda. You cannot fight God. So Juda anaambiwa mkono wako utakuwa shingoni mwa adui zako, wana wa baba yako watakuinamia. Je, kama unataka maadui zako wakuinamie, wewe si kuongea kuhusu maadui, kazi yako ni kuongea kuhusu Mungu. Unaweza ukaongea Mungu pale kwa plot unaishi, ukaongea Mungu, ukasifu Mungu, ukatangaza Mungu. Wakati utakapofanya hivyo, Mungu anashuka, maana anataka mtu kama huyo ambaye atakuwa tayari kumsifu. Tunaambiwa Yuda ni mwana simba. So inamaanisha mtu ambaye atakuwa na msifu Mungu anakuwa na mamlaka. Mungu anashuka kwako na you become a man of authority. Jambo lolote ambalo utakuwa unalitamka litakuwa linafanyika. So inamaanisha through praise you can change the destiny of your family. Unaweza ukabadilisha hali ya watoto wako wakati utakapoanza kumsifu Bwana, kumshukuru Bwana, kumsifu Bwana kwa hao watoto, kumsifu Bwana kwa hiyo biashara, jambo ambalo litakuwa mambo yataanza kubadilika na utukufu wa Mungu utaonekana katika jina la Yesu Kristo. So we have been created to worship God. Nataka nikuonyeshe umuhimu wa sifa. Kwa nini tunamsifu? The benefits of worship. Waisraeli wakati wamebebwa na Yoshua wanaingia Kanani. Pale Kanani kuna mahadui, kuna Wakanani, kuna Wamoabu, kuna watu wa mlima Seiri na wale wengine wote, mahadui wote wako kule. Jambo ambalo lilifanyika, Yoshua anakufa na wanaanza kuhangaika, ni nani atakayetutangulia? Who will go after us? Na Mungu anaongea, anamwambia sikizeni, ni mimi ndiye nilimchagua Musa, mimi nikachagua Yoshua, na mimi ndio nasema ya kwamba from today, kitu ambacho kitafanya wakati mnapigana na hawa maadui, tanguliza Juda first. Na kila wakati walipo break camp, kitu ambacho kilifanyika ni Juda anatangulizwa mbele, na alipotangulizwa mbele, wale maadui wanafanya kuona moto, wanasikia ngurumo, wanasikia tetemeko, wanasikia ni kama ambaye wajeshi kubwa linakuja, na watu wamekaa tu, wanatumia mdomo, wanatumia mdomo. Watu wengi umeng'ang'ana. Kwa nini ung'ang'ane na Bwana? Anataka kwa moyo wako utangulize Juda, utangulize praise, utangulize sifa. Anza kumshukuru Bwana ama kumsifu Bwana kwa yale mambo ambayo anayofanya. Anza kumshukuru Bwana kwa zile hali ambazo unaziona zinakuwa ama unapitia. Wakati utakapofanya hivyo, utakuwa umemtanguliza. Hii inamaanisha unaenda kazini, unamshukuru Bwana kwa hiyo kazi. Inamaanisha unahudumu, unaanza kumsifu Bwana kwa hiyo huduma hiyo, unamtanguliza. Na ukimtanguliza unamwambia Bwana, mimi kazi yangu sikupigana, ni wewe ushuke uende ukapigane. So anaposhuka kupigana, jambo ambalo litakuwa wewe hautachoka. Ni kwa nini unachoka? Why are you becoming tired? Kwa nini unaenda unafika mahali unafika mwisho unashindwa hata unataka kuacha wenzako? Ni kwa nini unashindwa? Unafika mahali unataka kuacha hiyo familia, unataka kutoka hapo kwa boma. Ni kwa sababu unataka kujipigania. Bwana anataka ukatoke katika hali ya kujipigania. Anza kumsifu Bwana na Bwana aingie, aanze kukupigania. Akikupigania, milango yako itaanza kufunguka, funguka, funguka. So inamaanisha ya kwamba every prison ama kila gereza ambayo nitakuwa nimewekwa, nitakapoangalia ile milango ya gereza na nianze kuitukuza vile ni ya chuma, vile ni ya shaba, vile minyororo imenifunga, nitabaki vile vile. Lakini nitakapoiangalia na niangalie Mungu ambaye ninamwabudu ni mkubwa kuliko hii minyororo, malaika atashuka na Mungu atashuka, atabomoa bomoa na kukatakata hiyo minyororo, na wewe utatoka. Jambo ambalo watasema maadui, watasema huyu amefanyaje?
Tulikuwa tunafikiria atakufa, tulikuwa tunafikiria atarudi kwao, tulikuwa tunafikiria atafunga biashara, tulikuwa tunafikiria ataanza kumtukuza Bwana na kuenda kanisani, lakini anaendelea. Hiyo nguvu inatoka wapi? Maana umebadilisha, unamsifu Bwana katika jina la Yesu. So wandugu, ndio tupate ushindi. Kuna kitu kinaitwa organization, kujipanga. Mungu hataki uimbaji ama sifa ambazo haziko coordinated. Anataka kila kitu tunafanya kiwe kiko coordinated, maana kule mbinguni wanapoimba hosana, wanaimba hosana, wanapoimba ni wewe, unaimba ni wewe. Unapotoka katika hiyo kambi peke yako ama uanze kutangulia peke yako, Bwana atakuweka chini ama shetani atakuweka chini. Mungu anataka tukatoke katika hali ya kupigana, tukaanze kumtanguliza Bwana, na tukimtanguliza Bwana, jambo ambalo litafanyika, ushindi utaonekana katika jina la Yesu. So praise is a weapon of war. Naweza kuwa umeokoka, unapitia vita, majirani wamekuwa kinyume na wewe, wanafamilia wamekuwa kinyume na wewe, ndugu zako wamekuwa kinyume na wewe. So wewe unapoanza kuongea, ndugu zangu, dada zangu, marafiki zangu, washirika, yule ndiye anapendwa, yule yuko na hivi, ukumbuke you are losing the battle. Anza kumwangalia Bwana ambaye amekupatia mdomo wa kukusifu na kumshangilia. Utakapomshangilia ni raba sasa, tunamwambia Bwana, fanya kazi yako, fanya kazi yako, na Bwana atashuka atafanya kazi yake katika jina la Paulo na Sila. Matendo ya Mitume 16:25, wako katika gereza. Herode amewachukua ameweka katika gereza. Hawakupigia washirika, njooni mtusaidie. Waliimba nyimbo za sifa, wakaimba nyimbo za tenzi. Je, unaweza ukaimba nyimbo za tenzi? Je, unaweza ukaungana na hii kundi la sifa? Unaweza ukaungana hata kama sauti ni mbaya kama yangu, ukaungana nao na ukasema, Bwana, hii sauti ndio umenipa, ninaungana nao na ninakusifu. Bwana atakuja, atashuka katika hiyo gereza, hiyo kitu ambacho kinaonekana ni kigumu, atashuka na atakifungua, na sio kufungua peke yake, uwepo wa Mungu utaanza kutembea na wewe. Hiyo huduma itabadilika, hiyo uimbaji utabadilika, hicho kitu ambacho Bwana amekiweka ndani yako kitabadilika. Juu Mungu atashuka na utukufu, aanze kutingisha minyororo ambayo imekufunga. Wewe usioleke, wewe usioe, usiwe na watoto. Minyororo ambayo imekufunga ya kwamba kwako kusiwe na kitu chochote chema kinachoweza toka. Wakati utakapobadilika na uanze kumsifu Bwana, watakusoma namba, watakusoma namba, maana utainuka, utaanza kupaa. Bwana anasema inuka uangaze. Yuko wapi mtu ambaye atainuka aanze kuangaza katika sifa? Amwambie Bwana, nipiganie vita, nitetee, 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 nitetee. Bwana ataingia kwa gereza yako. So hii inamaanisha hata tukiambiwa kwamba kuna laana, oh, laana zimenifunga, laana zimenifunga, wewe you are glorifying the lanas. Anza kumtukuza na kumsifu Bwana. Mungu ashuke katika mahali ambapo umekaa, Bwana akutoe, atoe hizo laana zote na uanze kufunguka. Kuna wengine watashukiwa na Bwana, Bwana atakushukia, na akikushukia utaanza kuona miaka ambayo maisha ulikuwa unaishi ilikuwa ni ya shida, ulikuwa umefungika. So praise is a weapon of war. Praise inaleta utukufu kanisani. Watu wanapokuja kanisani, wanapoona ya kwamba uimbaji uko well coordinated, wanapoona ya kwamba Mungu mtu amejipanga katika kumsifu Bwana, nguvu za Mungu zinashuka na uweza. Namalizia kwa kusema hivi, kuna ugonjwa ambao unaweza zuia sifa, ni wewe uchukulie kumsifu Mungu ni kama kuimba nyimbo za matangano, ni kama kuimba nyimbo za disco, ni kama kuimba nyimbo za ulimwengu. Unapomsifu Bwana, you are under the presence of God.
Na hii ndio mnatakikana mjue. Yes, tumekuja kwa worship night, na kukuja kwetu ni kukutana na Mungu. Unaweza kuwa umekuja na bad agenda, kuja kumwona mtu fulani, kuja kumwona ndugu fulani, kuja kumwona dada fulani. Wewe unatakikana uwe umekuja na one agenda, see the glory of God. Na kama ni hivyo, kitu ambacho kitafanyika, Bwana ataandamana na wewe. So nilikuwa nasema, namalizia kwa kusema kitu ambacho kinaweza kikazuia sifa zikafanya kazi ndani ya maisha yako. Nyinyi wapigaji, mnajua Daudi alikuwa anapiga hapa na utukufu unashuka. Jambo ambalo Daudi alikuwa nalo ni holiness. Ndio Mungu ashuke atembee. Sauti umepewa ni kama kinanda. Uko you are talented. Bwana anataka ukawe righteous. Unapokuwa mtakatifu, ndio Mungu anakuwa na uharaka na kutembea na wewe na kushuka. Wakati unaposimama anajua hapa niko na mtu ambaye anafanana na wewe na mimi. Mungu anataka tukafanane na yeye. Wakati tunapopiga hizi vitu tukawe watakatifu. Sema mtakatifu. Sema mtakatifu, namaliza. Sema mtakatifu. Nimesema kitu ambacho kinaweza fanya tukawa tunaimba na hatubadiliki. Ni uimbe na kuna mizigo mizito umebeba. Ni uimbe na mwili umeubeba. Wewe hauna tofauti na yule Mafarisayo. Watu watakuwa wanawasha moto, wewe una uzima. Watu wanawasha moto, wewe una uzima. Hivyo ndivyo wachungaji wanapata shida. They are in trouble. Maana wale watu ambao wanamtukuza Bwana, kuna mizigo wamebeba. They are so fleshly, hawana tofauti na hawa Mafarisayo. Sifa zao na kumsifu Bwana hakutoki rohoni. They are just doing it for leisure. Na ndio maana hakuna kitu kinafanyika. Leo nataka ubadilishe. Wakati unapoimba leo, ukaimbe rohoni. Bwana akaweke tabasamu, ukatoke hapa destiny yako hiyo imeanza, ama umeingizwa kwa destiny yako, vitu vikaanguke na vikakuachilie, na ukatembee ukasome leo tarehe 25 mwezi wa 7, ikawe kwa memori yako, maana utakuwa umeamua na Mungu ameshuka, amekufungua na amekuweka huru katika jina la Yesu. Wengine wote tunamsifu Bwana na bado unaangalia my past sins. Oh, mimi mwaka jana nilifanya hivi, mwaka juzi nilifanya hivi. Tunasahau ya kwamba sisi ni viumbe vipya. Bwana amekuumba hata kama uliua. As long as umeokoka na umekiri Yesu, Yesu amekufanya kiumbe kipya. Anataka upatie zawadi ya sifa. Unapopatia hiyo zawadi ya sifa, Bwana anashuka, anabeba mizigo yako katika jina la Yesu. Roho ya Farisayo tuiache, roho ya kiburi, Lucifer. Hawa waimbaji, sema waimbaji, waimbaji saa zile huwa unaona unatumika, be subjected to the altars ambayo uko, maana hapo hapo ndipo unainuliwa, hapo hapo ndipo Mungu atakuinua. Kitu ambacho kilifanya roho ya Lucifer, Lucifer ndiye alikuwa ni angel wa praise mbinguni, na kitu kilichomfanya akashukishwa ni nini? Kiburi, kujiona ya kwamba I can do better than, I can do better than God, I can do better than God. So wakati tutakapokuwa humble, ndio Mungu atatembea na wewe, atatembea na wewe, atatembea na wewe. Wakati unapopiga hiyo kinanda, wakati unapoimba, imba ukijua ya kwamba unafanyia Mungu, ni kazi ya Mungu unafanya, na kama ni kazi ya Mungu unafanya, Mungu mwenyewe atakuja akuweke kwa position ambayo unataka. So waimbaji, ugonjwa ambao uko nao ni kuwa mwilini, mwili. Pastor huyo nataka nimalize na hii mstari ndio nishuke hapa. Luka 15:7 mpaka 9. Nashuka sasa. Luka, hii ndio ugonjwa ambayo tuko nayo huko makanisani, na kama tunaweza tukashinda hii ugonjwa wa ndugu, Yesu atakuja kesho. Maana ile utukufu itatembea, Waislamu wataokoka, Wahindi wataokoka, maana hakuna mtu ambaye anaweza akasimama mahali kuna utukufu. Watu watakuwa wanatembea kwa majira, wanaokoka wenyewe, wanakimbia kanisani, wanasema ya kwamba tunataka kuokoka, maana sote tunafanya hivyo katika roho na kweli, lakini tunafanya kama nyimbo za disco, tunafanya kama nyimbo za dunia, maana hazitoki katika mwili, katika roho. Bwana anataka sifa zetu zikatoke katika roho, zikaguse watu, na zikigusa watu zimetubadilisha, na zikitubadilisha maisha yetu yamepanda. Nimesema 15:28. Pastor Owino tafadhali. Akasema basi shida na kwa kuwa ni nao ndugu watano. Nimesema Mathayo, nasoma Luka. Please, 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 please. Nisome hapa ndo nishuke hapa kwa madhabahu. 15, nimepata 15 mstari wa 7 na wa 8. Enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao i mbali nami. Isaya na Yesu anarejelea maandiko yaliyonenwa na Isaya ya kwamba hawa watu they are worshiping, they are praising me with their lips, mioyo haiko, na hiyo haiwezi kuwa ibada ya kunisababisha mimi nitembee. Na hivyo ndivyo inakuwa kanisani. Watu wanaabudu, unaabudu tu kwa sababu mzazi wako alikupeleka ukapiga. Nyinyi waimbaji, hata kama pasta wenu hawamwambii, mimi nitamwambia Bwana anataka purity, anataka righteous. Wakati mtakapofanya hivyo, mnapiga hiyo, kuna utukufu wake unatoka. Na wewe mwimbaji, wakati unaposimama hapa, unapoimba, kuna utukufu unashuka, wakati imetoka katika roho. Hiyo ndio itatubadilisha, tutakuwa kanisa ambalo liko na utukufu. Mtaona viwete, wenye ulema, viziwi watakuja, wataponywa, maana watu wamefunguka na wamejiunganisha na Mungu, na Mungu anatembea katika jina la Yesu Kristo. Mpigie Bwana makofi tunapomaliza, mpigie Bwana makofi. Simama kwa miguu yako, simama kwa miguu yako, maana leo kuna kitu tunakifanya hapa ambacho kitabadilisha Matundo. We are taking Matundo, we are taking majengo mapya, we are taking Kanamai kupitia kwa sifa, kwa jina la Yesu. Mwambie mwenzako tunachukua Matundo kwa sifa, tunachukua Matundo kwa sifa, tunachukua Matundo kwa sifa, tunachukua Matundo kwa sifa, tunachukua maeneo haya kwa sifa, tunachukua kwa jina la Yesu. Inua tu mikono yako juu unapokubariki. Baba, umesema unaishi katika sifa za watu wako. Mahali hapa hatukuja, we are not come for show. Hatukuja kutuonyesha. Bwana, tumekuja so humble, tukijua ya kwamba wewe unapoingia ndani yetu maisha yetu yanabadilika na kutakuwa na utukufu ambao utabadilisha hata kizazi chetu. Yesu, huo utukufu ukabadilishe watoto wetu, ukabadilishe viongozi hawa, ukabadilishe watendakazi na maeneo haya yakabadilike, watakatifu wakabadilishwe Bwana. Makanisa ya mji huu Bwana yatashika hii moto katika jina la Yesu, in the name of Jesus. Familia zetu zitafunguka, maisha yetu yatawekwa huru katika jina la Yesu. Nataka niombe na mtu ambaye ni mgonjwa. Kama uko mgonjwa nyosha mkono, kama uko mgonjwa nyosha mkono, maana Bwana ameshuka, yuko hapa, ako tayari kukuponya na kukuweka huru. Baba, ninakushukuru. Wengi ni wagonjwa, wengine wako na mahitaji, wengine wako na desire. Baba, wote ambao wako na mahitaji, walio wagonjwa, wenye mahitaji Baba, walio ambao wamesimamiwa na milima, Baba, ninaomba ukayeyushe kila kitu. Tunapokusifu kazi yako itaonekana katika jina la Yesu. Asante, asante maana umetenda. Umetenda Bwana, umetenda, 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 umetenda. Madhabahu haya Bwana ulisema ya kwamba kila mmoja atakayekuja kwa madhabahu haya atabadilika. Bwana, kuna watu wamekuja, watabadilika, watabadilika. Wengine hata hawataongeleshwa, wewe utawaongelesha pole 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 pole, na watafunguka katika jina la Yesu. Asante.
Naomba tusimame kila mmoja. Naomba kila mmoja akasimame kwa miguu yake.